Lipuli ni jina ambalo lipo kwa asili na vile vile Lipuli ni ngome ambayo ilikuwa inatumika wakati huo wa Chifu Mkwawa. Ni kwamba ni ukuta ambao ulikuwa umezungushwa kwenye ikulu ya Chifu Mkwawa, na Wahehe walipenda kutumia neno au walikuwa naita ule ukuta walikuwa nauita Lipuli. Kwa hiyo ni ngome ambayo ilikuwa imezungushiwa kule Kalenga kwa ajili ya kuzuia nani maadui wasiweze kupenya na hatimaye kuingia kwenye kambi ya Mkwawa. Lipuli kwa asili yake, tuanze kwa kipindi ilipokuwa inaitwa Taita, ilianzishwa na wananchi na imeendelea kubadilika kuanzia pale mwaka 59, 73 mpaka 2001. Bado klabu ya Lipuli imeweza kumilikiwa na wananchi. Ni timu ya wanachama ambayo inaendeshwa na wanachama na uongozi wake unapatikana kupitia mkutano mkuu wa wanachama ambapo wanachagua viongozi wote waliopo kwa mujibu wa katiba ya Lipuli. Asili ya timu ya Lipuli ni inajumuisha watu wote, haikuweza kubagua, isipokuwa ilipokuwa inaanza ilianza na kata ya Mshindo na Mlandege, lakini kadri ilivyokuwa inapanuka basi imeweza kupanuka hadi kuenea Iringa nzima. Maana hapa pale mwanzoni ilipokuwa inaanza ilikuwa imejikita zaidi kwenye kata ya Mshindo na Mlandege. Ukienda katikati ya pale mjini katikati kulikuwa na Africa Wanderers, ukienda Kihesa kulikuwa na Kihesa Star. Lakini baada ya kuja hizi timu kuishiwa nguvu au kupungua, basi imeweza timu ya Lipuli kupanuka zaidi na kuwa timu ya wananchi katika manispaa ya Iringa na mkoa mzima wa Iringa. Baada ya timu zingine hizi kupoteza mwelekeo, mapokeo yamekuwa makubwa na ya hali ya juu, kwa sababu wanaamini kwamba timu pekee ambayo imebaki na bado ina ushindani wa hali ya juu ni klabu ya Lipuli, na ndio wameona kabisa kwamba ndio timu ambayo itawaletea manufaa na vile vile itautangaza mkoa wa Iringa kwa hali yoyote vile. Kwani naamini kabisa kwamba mkoa wetu wa Iringa ni mkoa wa kiutalii. Kwa hiyo naamini kabisa wakiitumia klabu ya Lipuli basi wataweza kutangaza biashara yao, na hali kadhalika watu wataweza kufanya biashara kupitia timu ya Lipuli kwa vilabu ambavyo vitakuja kucheza daraja la kwanza, daraja la pili, Premier League. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa kuitumia klabu ya Lipuli basi kipato kwa wananchi wa Iringa kitaongezeka kwa njia moja au nyingine. Mechi ambayo ilitufanya Lipuli tupande ligi kuu ni mechi ya African Rangers ambao tulicheza nao katika uwanja wa Kichangani na tukaweza kuwashinda, na vile vile kukawa na malumbano kuonekana kwamba labda timu ya Lipuli inapendelewa. Baadaye tukahamia uwanja wa Samora, zimekuja timu zingine tumezifunga na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na tukawa tumekata kilimi kilichokuwa kinaonekana kwamba timu ya Lipuli inapendelewa. Kwa hiyo ndio maana timu ya Lipuli mwaka juzi ikaweza kupanda na kuhakikisha kwamba inacheza ligi kuu. Na mwaka jana tulivyoanza, tulianza kwa kusuasua, na kila mmoja aliamini kabisa kwamba klabu ya Lipuli itakuwa timu ya kwanza kushuka, lakini kwa sababu tulioingia kwenye uongozi ni wazoefu, basi ilibidi tutafute walimu wazoefu pamoja na technical bench ambalo linaweza kazi na kuhakikisha kwamba tunatafuta wachezaji ambao watahakikisha kwamba timu haishuki. Na lengo letu kubwa kwa kwanza mwaka jana ilikuwa ni kuhakikisha kwamba timu haishuki, inaendelea kuwepo ligi Premier League, na kweli malengo yetu yamekamilika. Na kwa mwaka huu nadhani tunaelekea kuangalia ni namna gani tutaweza kuwa mabingwa wa Tanzania, basi tukishindwa tuwe washindi wa pili au watatu.
Tangu nimejiunga na Lipuli kiperformance ni kwamba hata mi naona nabadilika ni katika swala la mpira, sababu nimeanza chini daraja la kwanza mpaka hivi sasa najikuta bado nipo Lipuli, ni kwamba nabadilika kimpira. Ningekuwa sibadiliki kimpira ningekuwa sipo Lipuli mpaka hivi sasa.
Naona Lipuli ya sasa hivi ipo vizuri, maana tumefanya mabadiliko, tumeongeza wachezaji kuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo na imani itafanya vizuri katika msimu huu.
Siku zote mimi napenda changamoto mpya.
Umeona eh? Na nahisi hata muda wangu wa kukaa Mwadui ulikuwa umefika, kwa hiyo nikaona ni bora nije kutafuta changamoto mpya. Na nikaangalia timu ambayo ina ushindani, timu ambayo imemaliza katika nafasi nzuri na ushawishi mkubwa, mashabiki. Kwa hiyo nikaona ni vema nijiunge na Lipuli.
Mimi kwanza nipongeze kamati ya usajili ya Lipuli kwa kuweza kutimiza kwa asilimia kubwa matakwa ya benchi la ufundi. Nafikiri kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao sisi tuliwahitaji kwenye kikosi chetu cha Lipuli wameweza kutimiza na tumeweza kuwapata. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nina kikosi kizuri. Nina kikosi kizuri, kama tutafanya maandalizi mazuri na tutaenda vizuri, na imani kabisa tunaweza kuleta ushindani mkubwa sana kwenye ligi. Kwa hiyo nina kikosi kizuri na wachezaji ambao naweza kusema ambao ni na kikosi kipana. Kwa hiyo nirudie tena kwamba kuwapongeza kamati ya usajili kwa kuweza kufanya kazi yao vizuri kutokana na maelekezo kutoka katika benchi la ufundi.
Mapokezi ya Lipuli yalikuwa mazuri zaidi kwa sababu sikuweza kufikiria kama naweza nikapokelewa vile, kuanzia kwa viongozi mpaka kwa wachezaji na hata kwa mashabiki pia. Wamenipokea vizuri kiasi kwamba najisikia furaha kuwa hapa.
Cha kwanza ninachoshukuru ni kwamba katika kwanza maisha ya mpira hamna ugeni. Umeona eh? Alafu pili nimepokelewa vizuri sana, sikutarajia. Umeona eh? Kwa hiyo ule upendo ambao uliopo kuanzia kambini, mazoezini, umenipa mimi mwenyewe furaha na moyo wa kuendelea kujituma zaidi ili tuweze kusapotiana, kuweze kusaidiana na kushirikiana ili tuweze kufikia malengo ambayo yamepangwa na viongozi na sisi wachezaji kwa ujumla.
Performance ya msimu uliopita, ukiangalia timu yetu ilikuwa ni timu mpya msimu uliopita. Ni timu ambayo tuliitengeneza kiukweli katika mazingira magumu sana, na hata ukiangalia tulivyokuwa tunaanza ligi, tulianza tukiwa tuko chini sana. Lakini tulikwenda tunaenda badilika kutokana na ingizo la wachezaji ambao tukaweza kuingiza ingizo jipya. Ndio maana tulikwenda tukabadilika. Kwa hiyo tulianza vibaya, lakini tumemaliza katika performance nzuri sana. Ila tumemaliza katika malengo ambayo tuliyakusudia, kwa sababu msimu uliopita kwetu sisi ilikuwa tunataka timu yetu sisi ibaki daraja, na tuliweza kumaliza nafasi ya 6, ina maana tulipita malengo ambayo tuliyakusudia. Kwa hiyo msimu huu tuna malengo tofauti kwamba lazima tumalize katika nafasi 4 za juu kutokana na usajili tuliofanya, wachezaji tuliopata, na imani kwamba malengo yetu yanaweza kutimia katika msimu huu unaokuja.
Nataka niwaambie kwamba wapenzi wa Lipuli kwamba sisi kwa mwaka huu tunakuja kushindana. Hata mwaka ule tulikuja kushindana na tulitengeneza mbinu kwamba tusishuke daraja na tukafanikiwa swala hilo. Na mwaka huu naamini tutajitahidi kwa vyovyote vile ili tufike nafasi za juu na kuchukua ubingwa zaidi.
Unajua sisi baada ya kutengeneza kikosi kizuri na kuna baadhi ya wachezaji ambao sisi kwetu wameondoka, tumeangalia sana sana katika sehemu ya mbele. Kwa hiyo tumeongeza striker kama Paul Nonga ambaye tuliyemtoa Mwadui, ila amekuja na mwenzake Miraji Athumani Shevchenko ambaye anacheza winga kushoto, anacheza katikati. Tumemuongeza mchezaji Masumbuko ambaye alicheza msimu uliopita, msimu wa mwaka juzi Kagera aliumia lakini karudi. Tumeweza kuongeza tena, tumeangalia kwenye nyuma kidogo defense yetu ilikuwa haiko vizuri sana. Tumemuongeza Ibrahim Jobu kutoka Ndanda, tumemuongeza William Galas vile vile kutoka Ndanda. Ila vile vile tumeweza kuimarisha katika nafasi ya kiungo, tumeweza kumuongeza mchezaji kama Jimmy Shoji kutoka Njombe Mji. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wale ambao sisi tuliwahitaji tumeweza kuwapata. Kwa hiyo nafikiri kwamba tutakuwa tuna timu nzuri ya ushindani msimu huu.
Msimu uliopita ulikuwa na changamoto zake. Ligi ilikuwa ngumu kwa sababu kila timu ilikuwa imejiandaa, na msimu huu nafikiri utakuwa mgumu zaidi kwa sababu timu ukizingatia timu zimeongezeka. Msimu uliopita zilikuwa timu 16 na msimu huu timu zimeongezeka zimekuwa timu 20. Kwa hiyo nafikiri ni msimu utakuwa ni msimu mrefu kwa sababu kutakuwa na mechi nyingi tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita tulikuwa na mechi 32 kama sikosei, 30, lakini msimu huu nafikiri kutakuwa na mechi kama 38. Kwa hiyo ni msimu mgumu, timu ni ligi ndefu kwamba ni mechi zitakuwa ni nyingi.
Ni kweli ligi itakuwa ngumu kwa sababu ina timu nyingi, kwa maana hiyo mechi zitakuwa ziko karibu karibu sana. Maana tumezoea msimu uliopita kidogo at least ilikuwa unaweza kucheza mechi weekend na weekend. Zikitokea za katikati ya wiki zinakuwa ni chache sana. Lakini za sasa hivi inaonekana kutoka kuna mechi za Jumatano, Jumamosi, na hata ukiangalia ratiba kuna mechi zingine unaweza kucheza leo unapumzika siku moja, siku nyingine unacheza. Ndio maana kwamba klabu unatakiwa uwe na wigo mpana wa wachezaji. Kwa maana uwe na wachezaji wengi ambao wote wanatakiwa watumike. Kwa hiyo huwezi kumtegemea mchezaji mmoja atakuwa anacheza mpira leo, kesho kesho kutwa sio mashine. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeangalia kuleta wachezaji kulingana na wale ambao waliokuwepo, ili tukijumlisha na wale tuwe na wigo mpana wa wachezaji kwamba hata akikosekana yule leo Basi yule mwingine aliyopo aweze kwenda kucheza kama ambavyo huyu mwingine amekosekana. Kwa kweli sisi hilo tumeliangalia sana. Lakini vile vile mimi naweza kusema ni changamoto TFF wanatakiwa iangalie hii kwenye msimu wa ligi. Msimu wa mwaka jana tulikuwa tuna timu chache, lakini angalia ligi haiendi na ratiba kutokana na ratiba inavyosema. Kwa maana mnaweza mkasema ligi itaisha mwezi wa 7, lakini inasogea kwa maana ya ratiba na mapumziko. Kwa hiyo TFF kwa sababu wana mechi nyingi, mechi 20 safari hii, wanatakiwa wapange ratiba kutokana na ratiba wanavyoiona, kwa sababu mnaweza kushangaa ratiba zipo, mara mnasikia ligi inasimama wiki moja, wiki mbili. Kwa hiyo kama watasimamisha ligi kwa msimu huu, mtajikuta sasa mcheza ligi kila siku mtacheza mechi. Kwa hiyo wanatakiwa wapange ratiba zao na waangalie na ratiba ya FIFA inasemaje kutokana na mechi za kimataifa zile na nini, ili ratiba isije kuleta tena matatizo baadaye, hii ligi ikatusababisha sasa tuanze kucheza mechi mfululizo pabila wachezaji kupumzika wenyewe.
Kuongezeka kwa timu kutatufanya kwa upande wa hasara tusafiri muda mrefu kidogo, na itatufanya tu wachezaji wachoke, kwa sababu mechi zinachezwa Jumatano na Ijumaa. Maana muda haujaongezeka, lakini tumeongeza idadi ya timu. Kwa hiyo kutakuwa na tense ligi. Kwa hiyo ukiwa umesajili vibaya, challenge yake ni kwamba wachezaji wako watachoka na unajikuta by the time unamaliza unaingia raundi ya pili wachezaji wako hoi bin taabani. Kwa hiyo tunayo changamoto, lakini hiyo haituondolei sisi shida ya kuwa na faida. Faida kubwa ni kwamba kucheza michezo mingi kutakuza wachezaji wetu, lakini timu zikiwa nyingi pia tutaona vipaji vingi zaidi. Kwa hiyo ligi itakuwa na msuguano mkubwa kuliko tulivyozoea awali. Kwa mimi naona hii kuongezeka kwa timu kutasaidia kiwango kikubwa fulani kukua cha soka katika nchi yetu. Kwa mimi niwapongeze TFF katika hili na nadhani watatuongezea mwamko.
Tuna timu ya vijana, unajua tunachopata tabu sisi, unavyojua sisi timu zetu sisi za kimaskini, timu kama Lipuli hatuna wadhamini, ni wafadhili tu wanajitolea tolea. Unajua unapokuwa na timu ikiwa unapokuwa na timu hizi mbili lazima mwe mmejitosheleza sana. Kwa hiyo tuna timu ya vijana, lakini naweza kusema kwamba haijakuwa na mikakati mkubwa sana, japokuwa sasa msimu huu tunataka uwe na mkakati mkubwa, lakini tunakuwa tunashindwa kutokana na income inakuwa ni ndogo sana. Lakini nafikiri uongozi hilo kitu naliona, unajitahidi kutafuta wafadhili tuweze kutengeneza timu ya vijana strong ili tuweze kuzalisha hata wachezaji kutoka kwenye vijana kuja kwenye timu kubwa.
Tunayo timu B ipo, lakini sio tu hivyo, sisi tuna pia Junior Academy hapa, anafundisha rafiki yangu mmoja hapa. Ile Junior Academy ile kazi yake anafundisha Bwana Ali Msigwa, alikuwa mchezaji wa ligi kuu. Junior Academy inaandaa pia wachezaji kwenda kwenye level inayofuata. Lakini pia kuna timu mbili, kuna Mtwivila United ambayo inashiriki ligi ya daraja la kuingia daraja la kwanza kuqualify, lakini pia tuna Iringa United. Iringa United ambayo sasa tunategemea itacheza ligi daraja la kwanza na ivuke nayo ingie Premier. Kwa hiyo nia sasa tunataka mkoa wetu urudi katika soka kwa nguvu zote. Kwa usije ukashangaa siku nyingine ukanikuta mimi nashabikia Iringa United ikiwa Premier, usije ukashangaa siku nyingine mimi nashabikia Mtwivila ikipanda. Nia ni kuhakikisha kwamba soka linakuwa na linageuka kuwa ni ajira. Na imetusaidia kwa upande wa ulinzi na usalama. Mimi kama mkuu wa wilaya, michezo yote ilikuwa nacheza Lipuli, tulikuwa tuna hali nzuri sana ya usalama hapa. Watu wakienda wanaenda uwanjani, wakitoka uwanjani wanarudi salama zao, na watu wanakuwa na vitu vya kuzungumza wiki nzima kuhusu hiyo. Kwa hiyo kunapunguza ile influx ya watu kufanya shughuli ambazo hazitakiwi katika jamii.
Kuelekea msimu unaokuja 2018 2019 tumejipanga kuhakikisha uzalendo kwanza nyumbani, kwamba tupate kila matokeo, tupate pointi 3. Hilo ndo la msingi, na tumejipanga vizuri kuliko msimu uliopita. Sasa hivi tuko vizuri, hakuna cha Simba wala cha Yanga wala timu nyingine yoyote, Lipuli kwanza.
Mkakati kwa msimu unaokuja ambao tutaanza mwezi wa 8 tarehe 22 kwa game yetu ya kwanza na Coastal Union. Cha kwanza sisi inaitwa ushirikiano au umoja baina ya mashabiki, viongozi wa klabu pamoja na wadau wengine. Cha msingi ni ushirikiano tu, hiyo ndio mikakati. Ukiwa na ushirikiano mzuri wa viongozi, wachezaji pamoja na wadau wengine, basi kila kitu mnachopanga kitakuwa salama kwa sababu mna umoja na ushirikiano.
Naitwa Abdalla Saidi Abdallah Makangana, ni golikipa mchezaji mpya wa Lipuli. Msimu wa 2018 2019 wana Paluengo tunabadili mchezo.
Mimi nafikiri msimu wa kwanza niliokuja Lipuli nimekuwa mwenyeji sana Iringa, kwa sababu msimu wa kwanza kidogo tulianza na ugumu kwa sababu Iringa ilionekana kama imekatika. Yaani imekatika, kuna watu walikuwa na support timu, kuna watu, lakini nashukuru Mungu muda ulivyokuwa unazidi kwenda Iringa ilikuwa inaungana. Na hata tumemaliza ligi sasa imeonekana sasa Iringa imekuwa nini? Imekuwa moja. Kwa hiyo nafikiri ule umoja ndio ulisababisha sisi mpaka tumalize ligi katika nafasi nzuri na hata ile morali ya wachezaji ikawa vizuri. Nafikiri sasa ule umoja inatakiwa tuanze nao na msimu huu. Kwa hiyo Iringa inatakiwa iwe moja ili watu wa Iringa waisupport timu yao, kwa maana kama umeona sasa hivi kuna swala la viingilio, mwenyeji anachukua mapato, wajitokeze kwa wingi kuja uwanjani kuisupport timu yao. Na imani kabisa Lipuli ikifanya vizuri basi ni kila mwana Iringa amefanya vizuri. Hii ni timu moja na ni timu ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo basi wana Iringa waisupport, wasupporti viongozi, tuhakikishe tunafanya vizuri katika msimu unaokuja.
Mimi pia ni kiongozi wa timu ya Lipuli kwenye mjumbe wa kamati ya mipango na fedha. Lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo sasa tunao mkakati kama wabunge wa kuhakikisha kwamba timu yetu kwanza haishuki daraja, lakini timu yetu na sisi kwenye tatu bora tuwemo. Kwa hiyo sasa nafikiri tukishaanza bunge sasa tumeshajiwekea vikao kwamba lazima tuone. Tulikuwa tufanye kabla bunge halijaisha lililopita, kukawa kuna vitu vingi tumeshindwa kufanya kikao cha pamoja na wabunge. Na tunashukuru sasa hivi tumepata mkuu wa mkoa kijana, japokuwa hata ule wa mwanzo alikuwa timu yetu tuko naye vizuri sana.
Nafurahi kwa sababu Hapi ni mpenzi wa mpira. Mimi nimemjua siku nyingi, kwa hiyo najua sasa tutakuwa na mwamko mmoja wa kukuza timu. Kwa hiyo kuja kwake sisi ni busara na sisi kuja kwake sisi ni furaha kwamba sasa hata sisi wengine wakuu wa wilaya tulikuwa tunahangaika na timu, tunajua sasa atahangaika nayo na sisi kama anavyoweza. Kwa mimi nipongeze kwa kweli uteuzi wa Mheshimiwa Rais kutuletea Hapi, na tunaendelea kupambana na kuja kwake na uhakika tukifanya vizuri tunaweza tukatoa ubingwa.
Kubwa ni support, na nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Iringa walioko ndani ya Iringa na wanaoishi nje ya Iringa, wafanyabiashara wote wa Iringa na wanaotokana na Iringa, na viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na taifa wanaotokana na Iringa. Tumepata bahati ya timu yetu sasa kuingia kwenye ligi kuu, lakini timu yetu inatuhitaji sana. Pamoja tushirikiane kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia, tunawawezesha, tunawapa moyo, tunawapa nguvu ya kwenda kucheza na kushinda katika kombe hili. Kwa hiyo kikubwa ni mshikamano wetu. Mshikamano wetu ndio utakaofanya kwamba timu yetu iende kufanya vizuri. Wanapaswa kwenda kwenye mashindano wakijua ya kwamba Wanairinga wote wanaoishi ndani na nje ya Iringa wako pamoja nao. Wafanya biashara wote na wadau wote wa sekta ya michezo ndani na nje ya Iringa wanaotokana na Iringa wako pamoja nao. Kwa hiyo tukifanya hivyo tuna uhakika sana ya kumaliza vichangamoto vidogo vidogo hivi na kuhakikisha kwamba timu yetu inaingia kwenye mashindano ikiwa na morali ya hali ya juu kabisa na ikiwa na confidence kwamba wana uwezo wa kupambana na wana uwezo wa kushinda.
Msimu huu wa 18/19 sisi Lipuli tunabadili mchezo, soka letu kivyetu vyetu.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.